Ni matumaini yangu kuwa hujambo mwanamichezo mwenzangu, na karibu katika kurasa za magazeti katika upande wa michezo Tanzania na nje ya Tanzania, ikiwa ni siku nyingine nzuri Novemba 29, 2021, tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya magazeti katika upande wa michezo. Awali ya yote ni kusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele na utakuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali popote pale ulipo. Basi moja kwa moja tuanze udukuzi wa vichwa vya magazeti katika upande wa michezo, nikianza na gazeti la Mwana Sport katika ukurasa wake huu wa mbele likiwa limeandika kwani sisi na wao lini, Morrison atuma salamu Yanga, MK14 mpeni mkono mshindane. Lakini pia naona Babra tulieni, hili ni trailer, Nabi na GSM wapanga balaa zito, vigogo watinga kambini waliamsha. Habari zote hizi zimeandikwa katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Lakini pia naona ratiba ya ligi kuu Tanzania bara kuendelea hapo kesho, ambapo Azam FC wataalika Mtibwa majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Chamazi. Lakini pia hapo hapo kesho Young Africans watawafuata Mbeya, wamewafuata Mbeya kwanza Mbeya City huko, ambapo mchezo utapigwa saa 10 jioni, Mbeya Kwanza wakiwa wenyeji wakiwakaribisha Yanga. Nikiachana na gazeti la Mwana Sport na kamata gazeti la Za Sport katika ukurasa wake huwa mbele likiwa limeandika Yanga tunaanza na Mbeya Kwanza, Lwandamina hesabu za ubingwa Azam. Hichi hapa kinachoikosesha Zanzibar waamuzi FIFA ni Simba yaichapa Red Arrows 3-0. Majeruhi ya watesa Zimamoto, Kabalelo Mendy kipa bora duniani. Habari zote hizi zimeandikwa katika gazeti hili la Za Sport, michezo na burudani na utalii. Lakini pia Manchester United yamwekea mtego Yannick. Hizo ndizo habari zilizochomoza katika gazeti hili la Za Sport katika upande wa michezo. Mpaka hapo mtazamaji, nakamilisha udukuzi wa vichwa vya magazeti kwa siku hii ya leo. Basi nikusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele, na utakuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali za michezo na burudani popote pale ulipo. Na kusihi sana endelea kubaki nasi. Asante kwa kutuchagua kama daraja bora katika kufikishia taarifa mbalimbali popote pale ulipo. Nikutakie asubuhi iliyo njema.